Kanisa la FPCT Shalom Temple lililoko mjini Kahama limekuandalia kambi ya vijana itakayofanyika kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 29 mwezi wa 6 2019, na masomo yatakayofundishwa ni utumishi na kijana na utandawazi na athari zake, yatakayofundishwa na mchungaji Dr. Zakayo Nzogere kutoka jijini Mwanza. Uchumba hadi ndoa na somo la mabinti yatakayofundishwa na Mama Balole kutoka jijini Mwanza. Roho Mtakatifu, somo litakalofundishwa na Pastor 6 wa kanisa la FPCT Shalom Temple, pamoja na somo la afya, na somo hili litafundishwa na madaktari bingwa kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga, akiwemo Dr. Tito Chaula ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na daktari bingwa Yohana Masonda ambao watafundisha na kutoa ushauri wa kitaalamu. Timu ya madaktari hao bingwa na wauguzi kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga watakuwa na kliniki ya wiki moja hapo FPCT Shalom kwa muda wote wa kambi, wakifundisha na kutibu. Hivyo wagonjwa wote wanaohitaji kuonana na madaktari bingwa kwa uchunguzi, ushauri na tiba wanakaribishwa. Na siku zote za kambi zitasindikizwa na mwimbaji wa kimataifa Boaz Duncan kwa nyimbo zenye upako wa Roho Mtakatifu. Ada ya kambi kwa kila mshiriki ni shilingi 16,000 tu, ambapo kila mshiriki atapata chai, chakula cha mchana na chakula cha usiku. Na gharama hii nafuu imewekwa ili watu wote waweze kushiriki. Watakaoshiriki wote wanatakiwa kufika tarehe 24 mwezi wa 6 2019 kwa ajili ya usajili, na vipindi vitaanza siku hiyo hiyo. Kanisa liko Kahama mjini, mtaa wa Nyihogo, eneo la Mnazi Mmoja, karibu na studio ya Kichomi. Ukivuka studio ya Kichomi, ulizia FPCT Shalom Temple. Vijana wote mnakaribishwa na Mungu awabariki.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana Yesu, nalo ndilo nitakalo litafuta. Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari ukuu wake. Neno moja nalitazamia, Neno moja nimelitaka kwa Bwana Yesu, nalo ndilo nitakalo litafuta. Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, wewe neno tazame uzuri wa Bwana na kutafakari ukuu wake. Nimelitazamia neno chakula changu, neno afya ya maisha yangu, neno ni jeuri yangu. Kilio changu siku zote mimi kukaa hemani mwa Mungu. Ni kilio changu siku zote mimi kukaa hemani mwa Mungu. Niutafakari neno lako, ili neno lako liwe mwanga mbele zangu. Nitafakari neno lako, ili neno lako liwe mwanga mbele zangu. Ni kilio changu siku zote mimi kukaa hemani mwa Mungu. Ni kilio changu siku zote mimi kukaa hemani mwa Mungu. Nitafakari neno lako, ili neno lako liwe mwanga mbele zangu. Nitafakari neno lako, ili neno lako liwe mwanga mbele zangu. Neno ni moja. Kwa Bwana Yesu, nalo ndilo nitakalo litafuta.
Kimbilia sala ya mbawa zako. Yesu, wewe ndiwe ngome yangu, wakati wote nitakutumaini. Yesu, wewe ndiwe ngome yangu, wakati wote nitakutumaini. Sitatoka kwako, Nitakaa katika hema yako milele, nitakimbilia sala ya mbawa zako. Yesu, wewe ndiwe ngome yangu, wakati wote nitakutumaini. Yesu, wewe ndiwe ngome yangu, wakati wote nitakutumaini. Yesu, wewe ndiwe kimbilio la watu wote, waliokimbilia kwako walibaki kuwa salama. Baba yule anakutazamia. Wewe ndiwe kimbilio la watu wote, waliokimbilia kwako walibaki kuwa salama. Nasi mkutano wa leo tunakuja kwako. Yesu, wewe ndiwe kimbilio la watu wote, waliokimbilia kwako walibaki kuwa salama. Baba, Baba, Baba yangu. Yesu, wewe ndiwe kimbilio la watu wote, waliokimbilia kwako walibaki kuwa salama. Yesu, wewe ndiwe ngome yangu, wakati wote nitakutumaini. Yesu, wewe ndiwe ngome yangu, wakati wote nitakutumaini. Yesu, wewe ndiwe ngome yangu, wakati wote nitakutumaini. Yesu, wewe ndiwe ngome yangu, wakati wote nitakutumaini.
Wala sio wa mashaka Sina hofu na wewe. Baba, Baba, nakutazamia. Shauri yangu Yesu, fahari yangu Baba, hujaniacha.
Hatumo miongoni mwao hao wenye mashaka na kupotea, bali miongoni mwa wenye juhudi kwa mambo mema. Mwenye imani ataishi kwa imani tu, bila kusitasita. Bwana ndiye tumaini la wenye haki siku zote. Hatumo miongoni mwao hao wenye mashaka na kupotea, bali miongoni mwa wenye juhudi kwa mambo mema. Mwenye imani ataishi kwa imani tu, bila kusitasita. Bwana ndiye tumaini la wenye
Ameongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya!
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Walikuwepo wote mahali pamoja,
ghafla toka mbinguni.
uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Walikuwepo wote mahali pamoja,
ghafla toka mbinguni.
uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Pigia Yesu makofi na vigelegele. Mungu awabariki sana Sayuni Choir.
Ni tangazo kwa watu wa Mungu. Tunawatangazia kwamba wenye haki watastawi kama mtende, watapiga mbio lakini hawatazimia, wataruka kama tai. Tangazo, tangazo, tangazo limetoka kwa Bwana. Tangazo, tangazo, tangazo limetoka kwa Bwana. Tuambie wenye haki ya kuwa watakuwa heri. Tuambie wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Tangazo, tangazo, tangazo limetoka kwa Bwana. Tangazo, tangazo, tangazo limetoka kwa Bwana. Tuambie wenye haki ya kuwa watakuwa heri. Tuambie wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao, kwa maana watakula matunda ya matendo yao.
Lakini ole wake mtu mbaya, shari litakuwa kwake mtu huyo, kwa maana atapewa ijara ya matendo yake. Shari itakuwa kwake mtu huyo, kwa maana atakula ijara ya matendo yake. Kwa kutenda kwako mabaya wewe utahukumiwa, kwa kutenda kwako mazuri ndugu utarithi uzima. Kwa kutenda kwako mabaya wewe utahukumiwa, na kutenda kwako mazuri ndugu utarithi uzima. Lakini ole wake mtu mbaya, shari itakuwa kwake mtu huyo, kwa maana atapewa ijara ya matendo yake. Shari itakuwa kwake mtu huyo, kwa maana atapewa ijara ya matendo yake. Kwa kutenda kwako mabaya wewe
Wataruka kama tai. Na amani ya Bwana itakuwa wote. Amani ya Bwana itakuwa juu yao. Watapiga mbio lakini hawatazimia. Wataruka kama tai. Na amani ya Bwana itakuwa juu yao.
Ameongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Mwenye haki atafanyaje? Kumbe mlikuwa msikilizi eti. Mwenye haki atafanyaje? Mgeukie jirani yako mwambie wewe utastawi. Haleluya! Mungu awabariki Upendo Revival na kuletea kwako kwaya ya Cheo toka pale Tabora. Wakati huo tutakuwa tunambariki Mungu kwa matoleo.
Bwana Yesu anakuita ulielemewa na mizigo,
Haleluya! Haleluya! Pigia Yesu makofi na vigelegele.
We love you, Lord Jesus.
Kanisa la FPCT Shalom Temple lililoko mjini Kahama limekuandalia kambi ya vijana itakayofanyika kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 29 mwezi wa 6 2019, na masomo yatakayofundishwa ni utumishi na kijana na utandawazi na athari zake, yatakayofundishwa na mchungaji Dr. Zakayo Nzogere kutoka jijini Mwanza. Uchumba hadi ndoa na somo la mabinti yatakayofundishwa na Mama Balole kutoka jijini Mwanza. Roho Mtakatifu, somo litakalofundishwa na Pastor 6 wa kanisa la FPCT Shalom Temple, pamoja na somo la afya, na somo hili litafundishwa na madaktari bingwa kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga, akiwemo Dr. Tito Chaula ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na daktari bingwa Yohana Masonda ambao watafundisha na kutoa ushauri wa kitaalamu. Timu ya madaktari hao bingwa na wauguzi kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga watakuwa na kliniki ya wiki moja hapo FPCT Shalom kwa muda wote wa kambi, wakifundisha na kutibu. Hivyo wagonjwa wote wanaohitaji kuonana na madaktari bingwa kwa uchunguzi, ushauri na tiba wanakaribishwa. Na siku zote za kambi zitasindikizwa na mwimbaji wa kimataifa Boaz Duncan kwa nyimbo zenye upako wa Roho Mtakatifu. Ada ya kambi kwa kila mshiriki ni shilingi 16,000 tu, ambapo kila mshiriki atapata chai, chakula cha mchana na chakula cha usiku, na gharama hii nafuu imewekwa ili watu wote waweze kushiriki. Watakaoshiriki wote wanatakiwa kufika tarehe 24 mwezi wa 6 2019 kwa ajili ya usajili, na vipindi vitaanza siku hiyo hiyo. Kanisa liko Kahama mjini, mtaa wa Nyihogo, eneo la Mnazi Mmoja, karibu na studio ya Kichomi. Ukivuka studio ya Kichomi, ulizia FPCT Shalom Temple. Vijana wote mnakaribishwa na Mungu awabariki.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.